Cha kumfadhaisha mgeni kama Erina. Erina alitanabahi wamefika alipoona shangazi yake na yule bwana aliyeketi huko mbele wakiifungua mikanda ya usalama. Mwanangu, sasa tumefika. Tutapumzika hapa leo. Kesho nitakupeleka kwa mwajiri wako mshauriane. Usiwe na wasiwasi, utampenda. Ubora wa kazi yako ndiyo hoja. Unajua kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Dina alimwambia Erina baada ya kumfungulia mlango wa gari. Mara tu yule bwana alipohakikisha kwamba wawili hao wamefunguliwa lango, aligeuza gari na kutifua vumbi kana kwamba alikuwa anaogopa jambo fulani. Dina alimwashiria Erina aingie kwenye mlango uliokuwa wazi. Humo ndani kulikuwa afadhali kuliko nje walikokuwa. Pankaboi lililoingia darini lilisaidia kupunguza joto la mji huu. Shangazi alimwambia Erina kuwa ingekuwa bora kama angeoga kabla ya kupata chajio. Alimpeleka kwenye chumba kilichokuwa kwenye ghorofa ya kwanza ya nyumba hiyo. Alimwonyesha kabati la kuweka nguo, bafu na vifaa vingine ambavyo alihitaji. Baadaye, shangazi aliondoka ili kumpa Erina nafasi ya faragha ya kufanya aliyokuja kufanya. Erina aliwasha pankaboi lililokuwa katika chumba hicho. Alihisi hewa yenye joto ikitoroka na kupisha hewa baridi iliyompa utulivu wa akili na moyo. Aliingia bafuni na kuoga. Hata hakuelewa maana ya kuoga kwani mara tu baada ya kutoka kwenye bafu, jasho jingi lilianza kumtiririka mwili mzima. Alitaka kurudi bafuni lakini akaona ingekuwa kazi bure. Alijituliza kwa imani kwamba karibuni mwili wake ungezoea mazingira haya. Alichukua taulo nyeupe iliyokuwa hapo bafuni na kujipangusa. Baadaye, aliingia kisandukuni mwake na kuchukua gauni jepesi. Alivaa gauni hilo. Erina alianza kukikagua chumba chake. Macho yake yalitekwa na vilivyokuwemo. Kitanda kikubwa kilichotandikwa shuka nyeupe kama theluji, makabati ya kupendeza, bafu ya kisasa, mapazia ya rangi ya mbingu yenye maua ya kupendeza, kochi dogo la kupumzikia na meza ya kusomea yenye mwanga wa kutosha. Vyote vilishindana kukamilisha urembo wa chumba hiki. Hakuacha kushangaa ilimchukua mwenye nyumba hii miaka mingapi kuijenga. Hakuacha kujishajiisha kujitahidi kwa jino na kucha kupata suluhisho lifaalo kwa tatizo ambalo lilikuwa linamkabili. Aliamini kwamba haya yaliwezekana. Alichohitaji ni kujiamini na kutatua mambo kwa njia ifaayo. Hakika penye nia pana njia. Mvuto kwenye mlango wa chumba cha Erina ndio uliomvuta kwenye mawazo haya. Alipotazama saa kwenye kiwiko cha mkono wake, alitambua kwamba alikuwa amekaa chumbani humo kwa muda wa saa moja.
Pawe na mtu wa kuziitikia. Erina alimuitika shangazi yake. Aliomba msamaha kwa kukawia chumbani kwa muda. Alimwambia shangazi kwamba angemfuata mara moja. Erina aliufunga mlango na kuteremka sebuleni kukabiliana na alilokuwa akiitiwa na shangazi. Erina alipata meza ikiwa imeandaliwa. Vyakula vilikuwa vya aina mbalimbali. Kulikuwa na sima na wali wa nazi, kulikuwa na kuku na samaki, kadhalika. Kulikuwa na mchicha na mwisambu. Kukamilisha orodha hii ya vyakula kulikuwa na ndizi, maembe na machungwa kwenye sinia hapo mezani. Erina aliviona vyakula hivi vyote lakini hakumwona mpishi. Pengine shangazi yake ndiye aliyekuwa amepika. Hata hivyo, alijiambia kuwa isingewezekana shangazi awe ametayarisha vyakula vyote hivyo katika kipindi cha saa 1.5 baada ya wao kuwasili katika nyumba hii. Ama amenunua kutoka supermarket. Siku hizi watu walio wazembe katika upishi hununua vyakula kwenye maduka haya. Lakini sijamsikia shangazi au yeyote akitoka nje. Erina alijisemea huku akipakua chakula. Erina na shangazi yake walikula kimya kimya. Shangazi alitamani sana Erina aanzishe mazungumzo yoyote, hata kuhusu safari au kazi ambayo alikuwa anatarajia kufanya, lakini ng'o, Erina hakusema lolote. Walipomaliza kula, Erina aliviondoa vyombo mezani. Aliingia jikoni na kuviosha. Erina alikuwa anaanza kupanda vidato kuelekea chumbani mwake alipoisikia sauti ya shangazi yake tena. Erina, kama nilivyokuambia, kesho tutaondoka. Tunakutana na mwajiri wako saa 4 asubuhi. Baada ya kukufahamisha kwa mwajiri wako, nitaondoka. Sijui kama wifi alikuambia kwamba nilipata uhamisho kutoka mji wa matarajio. Hata hivyo, usiwe na wasiwasi. Kesho nitampigia simu baba yako nimjuze kwamba tulifanya kama tulivyoafikiana. Dina alimfafanulia Erina. Hamna neno, shangazi. Sijui kama siku moja unaweza kunipeleka huko baba anapofanya kazi ya ujenzi. Erina alimsahihi shangazi yake. Shangazi alimshukuru Erina. Alimwambia kwamba aliyoomba yangetimia punde tu atakapoizoea kazi yake. Alimwambia kuwa huenda hata baba yake akaja mwenyewe kumtembelea. Usiku huo, kwa mara ya kwanza tangu jahazi la elimu ya Erina kugonga mwamba, Erina aliwasiliana na ndugu zake. Aliwaambia kwamba tayari alikuwa ameondoka nyumbani na kwamba walihitaji kutafuta muda wa kumtembelea mama yao. Usiku huo huo, Erina alimpigia mama yake simu. Alimhakikishia kwamba angefanya kazi kwa bidii ili awe kiumbe wa kutegemewa. Erina alipata usingizi wa pono, jambo ambalo si la kawaida kwa mtu ambaye alikabiliwa na dhiki kama yake. Hakujua vipi, lakini aliyapata macho yake yamesalimu amri mara tu kichwa chake kilipogusa na foronya ya mto wa kitanda chake. Kinyume na siku nyingine, usiku huo hakuwa na ndoto nyingi isipokuwa moja tu. Ndoto hiyo Mkono wa kulia. Shangazi alimvuta Erina upande wake huku baba yake akimvuta upande wake. Wawili hao walionekana kama makundi mawili ambayo yalikuwa yanacheza jungu. Katika hali hii, Erina alihisi baba yake akimvuta kwa nguvu zaidi huku shangazi akilemewa. Erina alianza kupoteza fahamu na hatimaye akazimia. Alipozinduka alijipata nyumbani kwao kijijini, ubavuni mwa mama yake. Baba yake alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha kawaida akiwa ameshika mkongojo kwenye mkono wa kulia. Erina aliamshwa na sauti ya mwadhini wa msikiti uliokuwa karibu. Aliamka na kuketi kwenye kochi lililokuwa chumbani humo. Alifanya sala yake ya alfajiri kisha akafanyia mazoezi ya viungo humo humo chumbani. Hakutaka kukimbia kwa vile haya yalikuwa mazingira mageni. Saa 1 asubuhi alienda jikoni kutayarisha kiamsha kinywa. Huko alipata muujiza kama ule wa usiku uliotangulia. Kiamsha kinywa kilikuwa tayari kimeandaliwa. Alitazama hapa na pale asimwone yeyote. Hakumsikia shangazi akipanda juu kulala, pengine kwa vile alilala mapema. Vile vile hakumsikia akiondoka chumbani asubuhi hiyo. Pamoja na kuyaona hayo yote kuwa kionja, Erina hakuona faida ya kujishughulisha na mambo yasiyomhusu. Kulala au kukosa kulala hapo kwa shangazi yake hakukuweza kubadilisha lolote katika maisha yake. Ndivyo alivyoamini. Erina alirudi chumbani mwake kumngojea shangazi, pengine aamke au atoke huko ambako alikuwa ameenda. Hakutaka kuanza kula kiamsha kinywa huku wenye nyumba wakiwa hawapo. Pengine hata kilikuwepo mtu mwingine. Hakujua miiko ya nyumba hiyo. Humo chumbani aliendelea kukisoma kile kitabu chake. Kitabu hicho kilimpa tumaini na mafunzo mengi yenye thamani. Moja kati ya mambo aliyojifunza kutokana na kitabu hicho ni kujitolea kuwasaidia watu wengine. Alijifunza kwamba kuwasaidia watu hata kwa kiasi kidogo huwezesha kumjengea anayesaidia mahusiano mema na wale ambao anawasaidia. Isitoshe, huwawezesha wanaosaidiwa kujimudu maishani. Alijiambia kwamba angehakikisha kwamba hata huko ambako alitarajia kwenda, angejitolea kuwasaidia wale ambao angeishi nao. Erina hakujua alikuwa amekaa chumbani mwake kwa muda gani. Hata alikuwa ameanza kuwaza kwamba huenda shangazi yake alikuwa amemtoroka. Hata hivyo, alitupilia wazo hilo mbali. Saa 2:30 Erina alisikia mgurumo kwenye lango kuu. Alipotazama kupitia dirishani, alimwona shangazi akitoka kwenye gari hilo. Aliingia chumbani na kuliacha gari hilo nje ya lango. Gari lenyewe lilishabihiana na lile lililokuwa limewaleta hapo usiku uliotangulia. Erina alihitaji tu kuliona ili kuhakikisha kuwa ndilo hilo au ni jingine kama hilo. Shangazi aliingia nyumbani na kwenda moja kwa moja hadi kwenye chumba ambacho kilikuwa mkabala wa chumba alimolala Erina. Aliufungua mlango polepole. Baada ya muda, Erina alisikia sauti ya shangazi kutoka nje ya chumba chake. "Erina, Vyombo vyote na kuviosha. Elina na shangazi Dina hawakuondoka kwenye nyumba hiyo hadi saa 4:30. Shangazi alimwambia kwamba mwajiri wake alikuwa amebadilisha saa za miadi yao. Walihitajika kufika kule saa 5.